Mkutano huu utakuwa ni mkubwa sana na ni wa kwanza kufanyika Afrika. Tunategemea utakuwa na watu wa zaidi 1200 kutoka nchi mbalimbali, kutoka mabara karibia yote, pamoja na speakers karibia 100 na wenyewe wanatoka nchi mbalimbali. Na hawa speakers kwa kweli ni watu ambao wamebobea katika hili eneo. Tuna madaktari bingwa pamoja na watu ambao wanatoa huduma mbalimbali mpaka kwenye kitengo cha elimu. Na mkutano huu umeandaliwa na Victoria Center of Excellence. Ni kituo kinachoangalia watoto wenye changamoto au hali ya usonji ambacho kiko Mikocheni, Dar es Salaam, na kinatoa huduma mbalimbali kuanzia za kufundisha watoto kuongea, kuandika, kusoma, kubehave na mambo yote, pamoja na wale watoto wenye vipaji maalum kwenye hili eneo la usonji, na wenyewe tunawafundisha ili vipaji vyao viweze kuwa vizuri zaidi. Na pia mkutano huu tumeandaa Victoria Center of Excellence pamoja na Autism Connect, ambao hili ni shirika la kimataifa ambalo liko based India, ambao mwakilishi wake tunaye hapa anaitwa Bi Dolly, ambaye naye atajitambulisha na ataelezea kuhusiana na hilo shirika lao, kitu gani ambacho kinafanya. Na tunashukuru Mungu, huu ni mkutano wa pili kufanyika duniani. Mkutano wa kwanza tuliufanya Dubai mwezi wa 4 mwaka huu, na huu mkutano wa pili Tanzania tumepata bahati, na mgeni rasmi wa mkutano huu ni Mheshimiwa Waziri wa Afya, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, ambaye atakuwa nasi siku ya tarehe 3. Mkutano utaanza tarehe 2 na tarehe 3 Jumamosi na Jumapili ijayo. Karibuni sana. Nchi karibia 20 zitashiriki, na labda kuzimention kidogo tu, kuna Marekani, Uingereza, Italy, Belgium, India, Uholanzi. Tuna nchi nyingi kwa kweli ambao tunapata watu wazungumzaji kutoka kwenye hizo nchi, lakini pia hata na participants kwenye hizo nchi.
So hello everyone, I am Dolly Thakkar, the Chief Operating Officer at Autism Connect, and I am the Organizing Secretary for ICAN. So ICAN is basically International Conference for Autism and Neurodevelopmental Disorders. In itself, Autism Connect has organized this conference with Victorious, and it is a very unique conference because it is a conference for parents and professionals. So ideally what happens is conferences are done by doctors, there are speakers, and the listeners as well are doctors. So this is a very unique conference because parents and professionals can participate, and these parents can talk to these professionals one-on-one. So in itself, it's a very unique conference. We have chosen Africa as the hub and to do this conference because we want to address the unique issues that Africa faces in terms of dealing with autism. So that's the reason we have chosen Africa, and we want Tanzania, Dar es Salaam to be the hub so that all the parents and professionals of the entire of Africa can look forward, and this place can be the hub. So we have around 85 speakers from different parts of the world who are coming in for the conference and giving in their talks. And the talks are the different types of topics have been covered. We all know that for autism, these children need a lot of therapies. These parents need a lot of guidance. They need a lot of information. So we are getting all that information through these speakers who are coming in from different parts of the world. And the kind of topics that they're covering, be it aquatic therapy, be it hyperbaric oxygen therapy, be it ozone therapy, be it music therapy. All these are new therapies in going hand in hand with the therapies and rehabilitation that is already present. And all the treatments and therapies that are already present here in Tanzania, we also want to show that to all of these parents that yes, there are options, there is a lot of hope that is there for these children. You do not need to be disheartened. So that's all what we are coming up with. Apart from that, we have more than 1,000 attendees who are going to come in for this conference from different parts of the world.
Mimi naitwa Dr. Isaac Maro, natoka Afya Check. Niko hapa kwa niaba ya pengine labda watu wote ambao wamealikwa ambao watazungumza kwenye kongamano hili kubwa kabisa kuliko yote pengine kuwahi kutokea nadhani Afrika. Na kikubwa tu ni kwamba ningependa tujue kwamba hii ni bahati kubwa sana kama nchi, kwa sababu tunapozungumzia usonji tunazungumzia hali ambayo Watu wengi hawaifahamu. Ni hali ambayo watu wengi wana maswali na ni hali ambayo tunakubaliana kwamba inazidi kuongezeka. Sasa hivi ukizunguka mitaani tunakutana na watoto wengi sana ambao ukiangalia kwa haraka haraka unaona kabisa kwamba pengine wana viashiria vinavyoonyesha kwamba wana hali ya usonji, na wazazi wamekuwa wakihangaika sana kujaribu kutafuta hata kufahamu hasa kinachoendelea ni kitu gani. Kwa hiyo hii ni fursa ambayo inakutanisha wazazi pamoja na wataalamu wa afya waliobobea ambao watazungumzia kwa kirefu sana kuhusiana na usonji. Ni eneo ambalo mimi ninaamini kabisa kwamba litatufungua macho watu wengi sana, na pengine linaweza likawa tukasema kwamba ikawa ndio mapinduzi inapokuja kwenye ufahamu kuhusiana na hali ya usonji, ambayo hii ni hali inayoonekana kwa watoto pamoja na watu wazima, ambayo huwa ina viashiria mbalimbali, lakini vikubwa vitatu ni inakuwa ni tunasema viashiria vya kushindwa kuwasiliana vizuri, yani communication, kushindwa kujamiana nikimaanisha kusocialize, lakini pia na kuwa na tabia ya kujirudia rudia, yani tunaita repetitive behaviors, pamoja na viashiria vingine. Sasa hii ni fursa ambayo ninaamini kwamba wote tukiipata tutajifunza sana. Kwa hiyo mimi labda kwa haraka tu ningependa kuwaambia watu wote kama wanaweza kufika, basi tuweze kufika na kukutana, kwa sababu ninaamini kwamba majadiliano tutakayoyafanya ukweli ni kwamba yatatufungua wengi sana na tutafahamu hasa ni nini tufanye kama wazazi wenye watoto wenye usonji, lakini pia kama jamii ambayo ina watoto wenye usonji, au kama jamii ambayo ina watu wazima pia ambao wana usonji pia.